Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na taarifa hapa ambayo bwana ameweza kuitoa, ni kama vile ushauri kwa wanawake ambao wanajihusisha na haya mambo. Kichwa cha habari kinasema don't send nudes, kwamba bwana usitume picha au video za uchi au za utupu. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba no face no case. Anasema msitume picha za uchi au kama ni kutuma basi tuma kwa akili. Anasema naona wanawake wengi wa Tanzania wamecharuka sana kutumia waume zenu picha pamoja na video za uchi zenye sura zenu. Anasema katika mistake unayoweza kufanya kwenye maisha yako ni kumtumia mwanaume picha au video yenye sura yako, maana mtakapoachana tu basi utabaki unashikilia roho, hujui kama ataziachia au vipi, wakati ulimtumia mwenyewe. Anasema kwamba it never end well, hata mume wa ndoa, kwamba hata mume wa ndoa usimtumie, kama ana hamu na wewe basi akuone live. Kama umeamua kumtumia basi kuwa na akili sana, fanya kama wengine wanavyofanya, usiweke sura lako pale. Wazungu wanasema no face no case. Wakimaanisha kama sura yako haionekani basi hakuna kesi itakayokukumba wewe. Anasema tena mwanamke mjanja anakuwa tayari anazo video za kuwatumia wote atakao date nao. Anasema kwamba who has time ya kujiweka sexy ili kurekodi video. Anasema zile video na zenyewe ni shughuli kwelikweli, maana unatakiwa uwe msafi, uhakikisha hakuna vipele vipele, uhakikishe umekaa vizuri, kitambi hakionekani, kuepusha kazi, kuepusha kazi yote hiyo. Basi siku moja unafanya kazi ya kurekodi video zako kali ambazo hazina sura yako wala alama yoyote ya mwili wako ambayo mtu anaweza kuprove kwamba ni wewe. Unaisave kwa simu yako then unatulia. Anasema ukideti na mshenzi mshenzi anayekudai mavideo unamtumia tena, unaacha kwamba tena unaacha kubembeleza kidogo ili asizani ulikuwa nayo ready to go. Anasema kwamba akikudai yenye sura yako huyo break up. Anasema kwamba break up naye siku hiyo hiyo, it means huyo shida yake sio video ya kumkumbushia kuwa wewe ukoje. Huyo shida yake awe na kitu against you ambacho atakuja kukitumia baadaye. Anasema na video call za utupu ndo usifanye kabisa hata siku moja. Anasema kwamba mwenzio anaweza akaweka screen record. Anasema kwamba hata na yeye ana kwamba hata kama na yeye anavua usifanye, madudu hayana thamani yoyote. Anasema kwamba wala hatuzalilika. Anasema kwamba hata video ikirik. Anasema kwamba ila wewe titi tu likionekana ndo umekwisha kabisa. Anasema simeona ile video ya dudu la konde. Anasema ndo kwanza kasifiwa. Anasema kwamba Kajala karudi mazima kwake. Sasa ile video ingekuwa vice versa, akawa ndo Kajala ndo katuonesha uchi wake. Anasema kwamba angeama nchi. So hata mwanaume akwambie mjirekodi wote, mtumiane, usikubali. Anasema yeye uchi wake hauna thamani yoyote na hana cha kupoteza, labda kama awe na kibamia ndo kidogo walimwengu watamfedhesha, ila kama sio hivyo ndo kwanza atakuwa hot cake mjini. Kwa hiyo dada zangu, kuweni makini sana mnapokuwa mnatuma video au picha zenu za uchi kwa waume zenu. Kwa sababu kwamba kuna mwaka sita utaja kwamba sitakuja kusahau. Kuna bosi mmoja GTI alichonifanyia, tulikuwa hoteli nimelala, akanipigia kwamba akanipiga picha nimelala uchi.
Fikiria ilikuwa picha lakini alinitesa nayo kweli kweli. Sitakaa kujaga kusahau. Nilikuwa naye kwa ajili ya hivyo kwamba nilikuwa naye kwa ajili ya hivyo tu. Picha nilikuwa mtumwa, kwamba nilikuwa naye kwa ajili ya hivyo vipicha tu, nilikuwa mtumwa. Anasema mtu simuhitaji aisee. Anasema nilipotoka kwenye hilo janga mpaka leo na kuchepuka nikaacha, maana mume wangu si mtu wa mapicha picha, kwamba maana mume wangu si mtu wa picha chafu. Nilijuta katika maisha yangu, nilitamani nimsimulie mume wangu anisaidie, lakini nikashindwa. Namwona huyu anasema aliamua mpaka kuwa na huyo mwamba kwa sababu ya hizo picha tu ambazo aliweza kupigwa akiwa hotelini amelala. Nadhani alikuwa ameenda naye kama mchepuko tu chapchapu, alafu kila mmoja aendelee na maisha yake, lakini jamaa akawa amepiga picha sasa na kuwa zile picha anazitumia kama kumpata huyu mrembo. So anasema ilifika wakati mpaka akatamani kumsimulia mume wake lakini akashindwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nilirekodiwaga na basha wangu mmoja hivi nikiwa natuma salamu mikoani. Anasema lakini sura haionekani. Nilikosa amani mzee, nikawa anamwambia kila mtu atajua ni mimi. Nikaiba simu nikafuta. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kutumiana picha hasa kwamba kutumiana picha kutam pia Mange Kimambi wacha kumshika mkono kipofu. Okay. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi, mimi ninazo nyingi nimetumiwa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yalinikutaga haya mambo, baadaye akanitumia video zangu. Tulikuwa tupo kwenye WhatsApp video. Niliishiwa pozi. Namshukuru tu akusambaza, na siku akitaka hivyo sijui itakuwaje. Alinitumia video kama kwamba alinitumia video kama kafuta. Tangu siku hiyo nimejifunza kabisa, sitokaa nije nisahau. Imegaza kwamba imenikuta na mimi leo hiyo. Anasema kwamba nilimwambia namfunga, yeye mwenyewe amekubali dadeki. Yakaja akasema kwamba kama Mange Kimambi, hebu muonee huruma yule dada umeposti anacheza. Haya bwana. Huyu mwingine sasa kwamba ya nini kurekodi, ya nini mie? Kwa Steve Nyerere Voice. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.